Richard Alex Nyabera Magoha, nduguye aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha, amezikwa katika boma la familia yake kijijini Umiru.
Na familia ya marehemu imesikitikia pigo kubwa lililotokana na kifo chake, japo wanasema hali yake ya afya imekuwa hafifu kwa muda.
Na Nyabera ameombolezwa kama ambaye alipenda familia yake na kutoa mchango mkubwa katika sekta ya afya.
Aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa alimwakilisha Rais Uhuru Kenyatta katika mazishi hayo, ambapo alisema watasimama na familia hiyo wakati huu wa msiba.
Na marehemu aliaga dunia mnamo mwezi Disemba mwaka jana nchini Marekani.
Many people are saying, "Oh, joka Magoha oyudo tabu mang'eny." Hakuna tabu. We have not died in a war. We have died, those who have died have died natural death.
His diligence enabled him to shine in whatever he put his hands on. He was a selfless and dedicated person who devoted his life to the service of mankind through his medical profession. Indeed, he lived his life well and has left an indelible mark that should be emulated by our young people. And as I send you this message of condolence and encouragement, I pay tribute to Professor Nyabera for his great achievement in various spheres. It goes without saying that Prof, as he was fondly called by his friends and peers, was one of the most understanding, patriotic sons of our republic. As a country, we appreciate his long and illustrious service to humanity and his role in shaping the lives of others by imparting crucial knowledge.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo kwa